Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Tafakari ya siku ya Jumamosi, juma la pili la Kwaresma, tarehe 23 mwezi wa 3. Karibu katika tafakari ya Injili ya mwanampotevu ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 15 aya ya kwanza mpaka ya 3 na ile aya ya 11 mpaka 32. Inatuambia juu ya huruma ya Mungu kwa mwanampotevu au baba mwenye huruma. Huruma ya huyu baba anayetajwa katika Injili inaakisi huruma isiyo na kifani ya Mungu kwetu sisi wakosefu tunapotambua makosa yetu na kuyakiri. Katika Injili hii wapo wahusika watatu ambao wanatuwakilisha sisi sote na baadhi ya tabia zetu. Wahusika hao ni baba mwenye huruma, mtoto aliyedai urithi na mtoto mkubwa. Wazo kuu: nguvu ya msamaha. Baba mwenye huruma anamwakilisha Mungu. Sifa zake ni mpenda haki, mwenye huruma na upendo, ni mtu wa matumaini mapya, anapenda kusamehe na kusahau. Mtoto aliyedai urithi alipenda starehe, anasa na tafrija, hakupenda kujali wengine, alikuwa na tamaa ya mali, alitubu baada ya kutambua makosa yake, alikuwa mnyenyekevu. Mtoto mkubwa alikuwa ni mtii, hakuvunja amri hata moja kwa babaye, alikuwa ni mtu wa mshahara. Alikosa upendo kwa sababu alipenda kuwahukumu wengine na kujiona kuwa mwenye haki. Alikuwa na kiburi na majivuno. Baada ya kuona tabia zao, tunaweza kujiuliza maswali yafuatayo. Je, matendo yetu na maneno yetu ya kila siku yanaonyesha tupo kundi lipi? Kundi la baba mwenye huruma au mtoto aliyedai urithi au yule mtoto mkubwa? Katika kitabu cha Mwanzo, baada ya Adamu kukosa utii, alikimbia akajificha, lakini bado Mwenyezi Mungu anamtafuta na kumkomboa. Adamu, uko wapi? Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9. Sisi Wakatoliki wengi hatuna mazoea ya kupenda kuungama. Kutokuungama kwetu kunatufanya tuwe mbali na Mungu. Tumrudie Mwenyezi Mungu kama mwanampotevu, tukiri makosa yetu. Pia Nabii Isaya anasema, mtu mbaya aache njia yake na mtu asiye na haki aache mawazo yake, amrudie Bwana, naye Bwana atamsamehe kabisa. Isaya sura ya 55 aya ya 7. Mwana mpotevu aliamua kumrudia babaye na kuacha njia zake mbaya, na baba yake alimpokea na kumsamehe makosa yake na kumfanyia sherehe na kufurahi pamoja naye. Mama Teresa wa Kalkuta katika wosia wake anasema, upendo una macho ya kusamehe. Baba mwenye huruma anatukumbusha sisi kuwasamehe wengine. Ni mara ngapi katika maisha yetu tunakumbuka kuwa na huruma ya kimungu? Huruma ya Mungu ni kubwa kupita dhambi zetu. Tukimbilie huruma hiyo. Mtoto mdogo aliyedai urithi alikuwa na sifa nyingi mno, lakini tutafakari sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza, alipenda starehe, anasa na tafrija, na sifa ya pili, alikuwa mnyenyekevu. Baada ya kugundua makosa yake na kwenda kuyatubu, huo ni unyenyekevu wa juu sana. Kupenda starehe, anasa na tafrija husababisha tamaa ya kutojali wengine. Katika dunia ya leo tupo wengi tunaopenda starehe, anasa na tafrija na kusahau malengo ya Mungu ya kutuumba. Kusahau huko hutupelekea kuwa wadhambi na kujitenga na Mwenyezi Mungu. Leo Mama Kanisa anatuletea mwana mpotevu, tujifunze kwake. Tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu, kwani tumeumbwa ili tumjue Mwenyezi Mungu, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake mbinguni. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1. Sifa ya pili, alikuwa mnyenyekevu.
Maana ya unyenyekevu ni kujishusha. Mwana mpotevu baada ya kugundua makosa alijishusha na kuanza kujutia makosa yake. Katika dunia ya leo wanyenyekevu wapo wachache sana. Wengi wetu hatupendi kujishusha. Tumwige mwana mpotevu kwa kujishusha na kujutia makosa yetu, tumrudie Mwenyezi Mungu. Katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 52, wimbo wa Mama Bikira Maria, tunasoma: amewashusha wenye vyeo kutoka viti vyao vya enzi, akawakweza wanyenyekevu. Mtu mnyenyekevu daima hujishusha na kujutia makosa yake aliyoyatenda. Tuanze sasa kuwa wanyenyekevu. Mtoto mkubwa alikuwa na sifa nyingi, lakini leo tutafakari sifa kuu tatu. Alikuwa ni mtii, hakuvunja amri kwa babaye. Alikuwa ni mtu wa mshahara, yaani malipo kwa kila alichokifanya. Alikuwa na kiburi na majivuno. Luka sura ya 18 aya ya 9 mpaka ya 11. Tazama, mimi nimekutumikia miaka yote hii, wala sijavunja amri yako hata mara moja. Ni ushahidi tosha kwamba mtoto mkubwa alikuwa ni mtii, hivyo yatupaswa kuwa watii. Alikuwa ni mtu wa mshahara, yaani malipo kwanza. Mtoto mkubwa anatukumbusha mimi na wewe tuache tabia kuwa watu wa mshahara, yaani malipo kwa kila kitu. Katika dunia ya leo tunazo changamoto nyingi ambazo husababisha na tabia baadhi ya watu kuwa wa mshahara. Hujanipa hata mwanambuzi nile na rafiki zangu. Luka sura 15 aya ya 29. Tuache kuwa watu wa mshahara. Ndugu zangu, mimi na wewe kwa matendo yetu tunaweza kufanana na mtoto mkubwa kwa majivuno, kiburi na kuona wengine hawastahili. Leo tunakumbushwa tubadilike, tuache tabia za kiburi na majivuno na kuwahukumu wengine. Tusifanane na Mafarisayo kwa kujiona tunastahili sana. Luka sura ya 18 aya ya 9 mpaka 11. Hitimisho. Baba mwenye huruma alipomwona mwanaye kwa mbali, alimkimbilia na kumkumbatia na kumbusu. Hii inaonyesha ishara ya upendo wake na msamaha kwa mwanaye. Wewe na mimi tunaalikwa kukumbatia upendo, msamaha na huruma. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri James Furaha Mrema, Jimbo la Shinyanga, mwaka wa kwanza teolojia, Seminari Kuu Kipalapala.